Mpaka sasa hivi watu pamoja wako kanisani wanajifunza Kristo, lakini hawajatambua thamani ya huduma. Mpaka sasa hivi hapa naposimama na kuongea, watu wako kanisani wanajifunza Kristo, lakini hawajui thamani ya huduma. Maisha ya kiroho yanaandamana na kile Mungu alichokuitia. Ukiona kuna jambo unafanya, maana ndilo Mungu alikuitia katika nyumba yako. Na unatakiwa kufanya bidii. Kama unavyoona mchungaji anafanya bidii, na yeye naye anafanya bidii kwa sababu ya wito katika eneo lake. Na wewe ufanya bidii katika eneo lako. Inawezekana wito wako ni wa namna ile ulivyoitwa. Fanya bidii. Kwa sababu sasa hivi mnapoona ulimwengu unavyoenda, maana yake unaweza kukubali kwamba sasa tuko mwishoni. Hata tujui lini, maana hata Mungu Mwana hakusema ni lini, haijulikani. Lakini nani alijua kwamba chanjo itakuja na ifike mahali sasa ianze harakati za kusema kwamba hawa ni lazima, hawa ni lazima, hawa ni lazima, na wakina nani ambao sio lazima. Maana yake itafika mahali wote ni lazima. Tunasikia Ufaransa, kama huna chanjo maana yake huwezi kwenda sokoni ukanunua, yani ukaingia supermarket kununua chakula. Kwa lazima uwe na chanjo. Haya mambo unavyoona wanasema ni utungo. Yaani ni utungo unaanza. Sasa maisha ya mcha Mungu anatakiwa aishi maisha ya kujitakasa. Uhakikisha kwamba maisha kila unapoamka leo, ukilala, ukiamka, endelea kujiweka wakfu katika maisha yako na fanya bidii katika ule utumishi ambao Mungu ameweka mbele yako. Kwa sababu kila utumishi alionao mtu na wenyewe utatoa hesabu yake. Mimi nitatoa hesabu yangu, wewe utatoa hesabu yako. Na kama uko hapa kufyagia utatoa hesabu. Kama uko hapa unasikia tu nguvu tu unakwenda unakusanya tenzi kama hema, anakusanya, atatoa hesabu juu ya tenzi hizo. Ndio utumishi wako. Kama uko, yani kile unachokifanya ndio utumishi wako. Kile ambacho kinakusukuma katika nyumba ya Mungu ndio utumishi wako. Sasa usipoutilia maanani kitakachotokea ni nini? Hivi nadhani kule tunakoenda hatuendi kwa sababu tuko kanisani. Tunaenda kwa sababu tu waaminifu mbele za Mungu na tuwatii kwa utumishi wake. Na kama hatuwezi kuwa watii kwenye utumishi wa Mungu, ndugu, nakwambia ni hatari. Unajua leo unaweza ukatembea hapa, si ndio? Katembea kwa barabara. Nyoka akitokea pap, nyoka. Yaani unarudi nyuma na unakuwa na namna ya kuruka na ili kujiokoa, si ndio? Lakini wakati utafika hutaweza kufanya hivyo. Unajua hilo? Kanisa, yani mambo ya Mungu ni kama ujinga hivi ndio tunaingia. Sasa hivi tumeshaingia hatua nyingine ambayo ulimwengu mzima unatikisika. Na lazima ulimwengu lazima utazaliwa, lazima itazaliwa vipande hivi vya ndio na hapana. Hivi havitapingika maana zimo kwenye Biblia. Sasa nikuombe kwa bidii na kwa nguvu, jali wito, punguza maneno. Jali wito, punguza maneno. Katika safari kuna maneno, kuna mambo mengi, yani kuna maneno mengi na sio yako. Weka kalia yale ulioitiwa, shughulika na hayo. Kwa sababu nyakati tunazoenda ni za hatari kuliko unavyofikiri. Kama unasikia ndani ya moyo kwenda kushuhudia, nenda ushuhudie. Mwambie mtu neno la Mungu. Wakati utafika hutaweza kufanya hayo. Kuna historia ngumu sana, japo tunaiona lakini kama hatuioni, na tunaiona lakini hatuelewi.